Leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025 nimekuja kutembelea maonyesho ya 49 maarufu kama maonyesho ya Sabasaba. Nimepita kwenye baadhi ya mabanda kujionea uhalisia wa shughuli ambazo zipo kwenye maonyesho. Kwanza nianze kuwapongeza sana TanTrade kwa namna ambavyo wameandaa maonyesho haya ambayo yamefana sana. Lakini pia niwapongeze washiriki wote kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wameitikia wito wa kuja kuonyesha bidhaa zao katika maonyesho haya. Bidhaa ni nzuri, zinavutia na kwa kweli ni za viwango vya juu. Lakini pia Jeshi la Magereza mara zote tunakuwa tukishiriki katika maonyesho haya, na mwaka huu pia tupo katika maonyesho haya. Tunalo banda letu ambalo linaonyesha bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zile bidhaa ambazo zinatengenezwa na wafungwa kama sehemu ya urekebishaji. Wito wangu kwa wananchi waweze kutembelea maonyesho haya, na wakifika wasisite kuja kwenye banda la magereza, jaribu kuangalia shughuli ambazo zinafanywa. Shughuli hizi mahususi ni kwa ajili ya kuwapa ujuzi, elimu na maarifa wafungwa, na zile bidhaa ambazo wanazotengeneza ni bidhaa bora, ni bidhaa nzuri na zinauzwa pia kwa bei nafuu. Kwa hiyo niwakaribishe wote waje kujifunza yale ambayo Jeshi la Magereza linayafanya hususan kwenye shughuli za urekebishaji kwa wafungwa, kwa kuwahusisha wafungwa kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo ujuzi wanaopata wanakwenda kutumia pindi wanapomaliza vifungo vyao.
Naitwa Brigadier General Hosea Maroda Ndagala, ni mkurugenzi idara ya management ya Mipango, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kimsingi nimetembelea banda la magereza, nimeona ni vizuri, na kimsingi nilichovutiwa nacho ni kwamba ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa wafungwa kazi stadi, ambapo wakisharudi baada ya kumaliza vifungo vyao inakuwa ni rahisi kwao kwenda kujishughulisha na miradi mbalimbali, kitu ambacho ni kizuri sana. Vile vile nimependa ubunifu mwingi ambao nimeuona kutoka kwenye kutengeneza vifaa vya ndani, meza, makochi, viatu. Kimsingi vifaa vingi tulikuwa tunaagiza toka nje, lakini kwa ubunifu ambao nimeuona kwa kweli ni hatua moja nzuri sana, na nichukue fursa hii kuwapa hongera, basi muendelee na ubunifu huo.
Namshukuru Kamishna Jenerali kwa kuja kwenye banda letu. Ameshuhudia kuviona vitu vingi ambavyo vinatengenezwa mikoa mbalimbali na wafungwa wetu wakishirikiana na askari. Pia tunatoa wito kwa raia wa Tanzania na nje ya nchi kuja katika banda letu la magereza wajifunze kile ambacho kinatengenezwa na wafungwa wetu magerezani wakishirikiana na askari. Karibuni sana.